Tukasema kwamba huu ni ujumbe kutoka kwa Bwana. No. Na yeyote nabii usizani hawana akili. Wanatumia ninakutabiria. Maana Mungu alinionyesha. Mungu alinionyesha. Alinionyesha kabisa. Alipokuonyesha akasema alinionyesha ya kwamba utakuja. Na umekuja. Si niliona. Niliona. Niliona ujanja huo unafanyika. Mimi ninakutandika tu mahali popote ulipo. Niliona ujanja huo umetumika. Nilipokuwa kabla usiku nimelala naonyeshwa ya kwamba Rose Mhando atakuja hapa. Nashangaa kaja leo. Kwa hiyo nitatoa gari. Wakati gari imeshaandaliwa. Yaani siwezi kuwa na akili finyu usiku wa kuamkia leo halafu uniambie kwamba eti Mungu amekuonyesha. Kwa hiyo nimekuonyesha asubuhi umenyanyuka kwenda mpaka kwenye yadi ya gari, umechukua gari, umeleta, umelipamba, umemaliza, tayari na ibada unafanya, unamsubiri Rose, Rose amefika bila taarifa ya nabii. Kweli? Acha ujanja. Acha ujanja. Kaa kwenye situation ya kimungu. Mungu akisema na wewe fanya fanya. Kama umeamua kumbariki mtu, acha kusingizia kwamba Mungu alikwambia. Kwani nikikubariki hapa Penueli, nikakubariki kitu fulani, mpaka niseme Mungu amesema na mimi? Mpaka niseme Mungu amesema na mimi? No. Huo ujanja hautakiwi. Ujanja huo hautakiwi. Mungu akisema na wewe sema. Mungu amesema na mimi. Mungu amesema na mimi. Amesema 1, 2, 3. Na 100% ya maneno kutoka kwa Baba. Baba yeye anataka watu wake watembee kwenye njia zake. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28, utakuta mistari ambayo ni ya baraka iko mistari 14. Kutoka mstari wa 15 kwenda mpaka 68 ni mistari ya nini?
Laana.
Ya laana tupu. Jiulize, kwa nini laana imebeba sehemu kubwa kwenye ile sura kuliko baraka? Baraka, eneo la baraka ni dogo sana. Mungu anataka kuzungumza na wewe, na siku zote Mungu anapozungumza na watu anataka watu watembee kwenye njia zake. Hatuwezi kuhubiri habari ya baraka wakati umekaa vibaya. Hatuwezi kuhubiri habari ya baraka wakati wewe ni mchafu. Hatuwezi kuhubiri habari ya baraka wakati wewe ni mzinifu. Hatuwezi kuhubiri habari ya baraka wakati wewe haufai mbele za Mungu. No, siwezi kukubaliana na hili. Siwezi. Nasema ujumbe huu wafikie manabii wote. Na nimeongea. Ila tu ninashukuru kwamba wewe dada yangu Rose Mhando umebarikiwa, umepewa, hiyo ni haki yako kwa kazi uliyoifanya, ni haki yako kuvuna vya mataifa. Maana hao manabii ni wa mataifa. Kwa hiyo inawezekana umepiga kazi whatever, kama ulikuwa umejiunga na mambo mengine, shauri yako, lakini kulingana na kazi yako ambayo umeipiga mpaka dunia nzima wanakujua, mimi nasema ni pongezi kwako. Lazima mataifa walete hiyo gari umeipokea kutoka kwa mataifa, lazima vije kwako. Lazima ukifanya vizuri, lazima ubarikiwe. Amen. Ijapo utadanganya, sijui Mungu amesema na mimi, lakini mimi nasema kama mtu ameamua kukubariki, amekubariki. Whatever, kama itakuwa ulikufanyaje sijui, lakini ndio hicho umepokea, nenda. Na hata usipokanyaga tena. Amen. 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 Naomba nisikike. Nataka nisikike. Unabii ni tendo linalotoka kwa Bwana. Mungu anasema zungumza na watu wangu. Soma kitabu cha Ezekieli, usome vizuri, utaona ya kwamba Ezekieli anazungumza na Mungu. Mungu anamwagiza Ezekieli, waambie wanadamu, waambie wanadamu, wanadamu, nenda. Amepata tabu sana Ezekieli, hujajua. Inafika wakati Ezekieli anaambiwa vua nguo, halafu toka ukiwa hauna nguo. Amen. Manabii wanaambiwa na Bwana Yesu, toa nguo zako halafu Kidogo. Sikiliza nikwambie, kazi ya unabii sio kazi ya rahisi kama unavyojiona. Kazi ya unabii sio kugawa mafuta. Kazi ya unabii ni kusikiliza anachokwambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anaambiwa nenda kaoe kahaba. Hivi unaona? Nani leo hakubali kwenda kuoa kahaba? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nabii anaambiwa hama, hama mchana. Hama mchana. Sawa, atahama mchana. Lakini anaambiwa avitolee vyombo vyake dirishani. Tena dirisha sio lililopo, inabidi atoboe. Yaani dirisha, mlango vipo. Halafu unaambiwa uhame mchana, upitishie sehemu nyingine, unatoboa, halafu unapita. Nani alishawahi kutindua nyumba yake akahama mchana? Manabii wote mnaishi kwenye nyumba za kupanga nyie. Mseme ya kwamba nyie ni manabii. Manabii wa kitu gani? Unapata hela kibao, hujengi hata nyumba, huna hata historia ya nyumba yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii sio kukurupuka tu. Hivi upo kwenye nyumba ya kupanga alafu Mungu akasema na wewe, toboa ukutani, tolea vyombo hapo. Utatoboa? Sasa Mungu tu kwa kweli wewe nisamehe tu Mungu. Najua tu Mungu, wewe nisamehe tu. Tafanyaje sasa? Tafanyaje? Wewe toboa, pitisha. Nabii. Nabii umejaza watu. Watu wote uliojaza wamepanga. Hawana nyumba za kwao. Maskini wanalia. Wamama wanaweza kulia kila siku. Jinsi ulivyopiga pesa zao, jinsi ulivyorarua pesa zao, bado unasema wewe nabii.